Wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Kazi ambazo zinaendelea hapa katika mji huu ni kazi za kushangaza ulimwengu. Si mmeziona hizo kazi ambazo zinaendelea? Makofi ya shangwe na vigelegele, ndugu zangu wapendwa. Kwa hivyo tarajia jambo jipya siku ya leo kutokana na huo ujumbe wa leo. Je, mko tayari ndugu zangu kumsikiliza mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu asubuhi ya leo? Na waomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako Mwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa upendo wako mkuu, vile Bwana umetulinda tangu Jumapili iliyopita hata leo ni Jumapili nyingine mpya Bwana, umetujalia, umetukusanya mahali hapa pamoja Bwana kwa ajili ya kuweza kukuabudu wewe Mungu wa mwanzilishi katika roho na kweli. Nami nikiamini umemwandaa tayari mtumishi wako Bwana, yuko tayari Bwana na ule ujumbe ambao umempa Bwana kwa ajili yetu, ili Baba wa mbinguni tutakapomsikiliza na kumpokea tupate Bwana mahitaji yetu, tukaweze Bwana kufikia ule wema ambao Bwana umetuahidia asubuhi ya leo. Baba, nikiamini utamjalia kila mmoja uliyemkusanya mahali hapa Bwana kufunga masikio yake Bwana, akaweze kusikiliza hayo maneno ya uzima ambayo umeyaficha ndani ya mtumishi wako asubuhi ya leo, akaweze kupokea hayo maneno ya uzima ambayo Bwana ameyaweka tayari ndani ya mtumishi wako Bwana. Nami nikiamini unaenda kufanya hivyo, nikifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi Bwana, umeanza pamoja nasi, utaendelea pamoja nasi hadi mwisho wa ibada hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante maana kutenda na kutimiliza ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sante Bwana Yesu.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Wengine waliokoka kwa ajili ya salamu.
Some were saved because of the greetings.
Waliposema Bwana asifiwe, vitoto vikaanza kucheza tumboni.
When they said, "Praise the Lord," the children started playing about in their stomachs.
Na huyo mtoto angeliko hata leo.
And that child is still there even today.
Anataka afanye hivyo hata leo.
He wants to do the very same thing even today.
Mungu, kazi yake ni kuokoa.
God, the work of God is to save.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu vile tumefika.
Therefore, thank God now that we have reached here.
Uwe na bidii kutafuta Mungu.
We should be diligent in seeking God.
Usijidhanie kwamba umefika.
Don't think that we have reached.
Tutafuteni Mungu.
Let us seek God.
Tena Mungu ni Mungu wa njia nyingi.
And God is God of many ways.
Unaenda kwa hii, uone hakuna kufaulu.
You go by this way, you see there's no success.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Rudi mkono wa kulia, utapata njia hapa na utamuona Yesu.
Go to the right-hand side. You'll get away there. And you'll see Jesus.
Walikuwa wakaenda kwa watu wa Mungu, wana safari zao, lakini wanataka waambiwe ukweli.
They used to go to the people of God. They were on their journeys. But they wanted to be told the very truth.
Tikiti ni yake, kila kitu ni chake, pesa ni zake, lakini anataka aambiwe kwamba safari hii ulio nayo
The fare was theirs. Everything was theirs. The money was his. But he wanted to be told that this journey you're doing, you are just about to go, you will succeed.
utafaulu. Na kweli hufaulu.
And surely they succeeded.
Hata wewe leo nikufanya hivyo nawe utafaulu.
If you do that, also, you'll also succeed.
Maana Yesu ni yule yule, Mungu ni yule yule.
Because Jesus is the same and God is still the same. He has not changed.
Hajabadilika. Ni mtu mwenyewe akate shauri, useme mimi ya dunia nayajua,
It's for one himself to decide and say, I know all these worldly things.
ya Mungu ndio nilikuwa siyajui.
It's only that word of God that I didn't know.
Sasa ngoja niyatafute yale ambayo siyajui.
Now let me seek those things I don't know.
Utatoka hapa umewekwa huru.
You leave this place being very free.
Sasa tutamwomba Mungu asubuhi ya leo
Now then, we shall pray to God this morning that we may be given to know what is good, not evil things.
tupewe kujua mema, si mabaya. Mtu anaotaota ndoto zake, anachelewa kupona, maana ni mtu aonaye mabaya.
One dreams his own, he makes his own dreams, and he delays in getting healed because he's one who sees bad things.
Anajua mabaya wakati wowote.
He knows the evil things all the time.
Roho ya namna hii huwezi ukapata kitu.
Such a spirit, you cannot get anything.
Mtu aonaye mabaya.
One who sees the evil or bad things.
Ukiwa mwenye bidii ya kuona mabaya hutafaulu.
If you have the diligence of seeing evil things, you won't succeed.
Tugeuke kuwe na divai ya mwisho.
Let us change to have the last wine.
Pale mwanzo kulikuwa kuna mabaya,
We had evil things at the beginning.
hiyo divai ya pili ikafinika yote yale.
That's the second wine. Covered all those things.
Kwa hivyo tusiwe watu wa kujua mabaya.
Therefore, we should not be people who know the bad things.
Kuota ndoto umekufa.
Dreaming that you are dead.
Mmoja alikuwa akilala anaona masanduku mawili yako hapo jirani na yeye.
When he used to sleep, then he would see two coffins very close to him.
Tayari akasema haya hayana mtu mwingine, ni mimi.
Then he said, these ones are just for me.
Kujua mabaya.
Knowing the bad things.
Una mimba ianze kuumauma kidogo kidogo na haijafika,
You are pregnant, then you start feeling certain pains before the labor time.
tayari umeona mabaya, hii mimba hii itatoka hii.
Already you see bad things, you say, now I shall surely.
Kuna mama mmoja hapa Magosi,
There's one lady at Magosi in Mombasa.
hapa Mombasa hapa, alikuwa hivyo, akachelewa kupata mtoto.
That's how she was. She delayed in getting a child.
Yaani anapata mimba, lakini ikifika miezi mitatu minne
That means she would conceive. But 2, 3 years, 2, 3 months, it comes out.
inatoka.
She aborts.
Akawa amewekwa pale kanisani, maana mumewe anafanya kazi Mombasa, wakae pale kulinda kabisa kanisa.
She had been kept at the church because the husband was working in Mombasa. That may be there as guards for the church.
Ndio wakaniambia hayo maneno
That's when they told those things.
96 hiyo,
That was 1996.
wakanieleza, nikamshuhudia
They informed me. I testified to her and testified to her, and we prayed.
na tukaomba. Nikamwambia kazi haijaisha bado,
I told her the work is not finished yet.
si kama hutaumwa, lakini ukishakuumwa kataa,
It's not that you won't feel any pains, but once you feel the pains, refuse accepting.
sema haiwezi kutoka hii.
Say, I cannot then abort.
Tuliambiwa mimba zetu hazitatoka.
We're told that our wombs will never come out.
Huo ukisema hivyo,
Keep saying that.
na kweli ikaanza.
And surely it started.
Akawa na neno la mhubiri, hiyo mimba haikutoka.
She had the word to oppose the thing. Then the pregnancy went on.
Leo ana vijana warefu hata wako huu mwingine
Today she has very tall children indeed.
anaitwa Gona, ni mhubiri kwanza saa hii,
His name is Gona. In fact, he's a preacher this time.
anaitwa Gona wa Malindi hapa,
His name is Gona from Malindi.
ana vijana warefu warefu.
He has very tall young man.
Ilipoanza kuuma ikamwambia, ikiuma sema haitoki.
When she started feeling the pains, I told her, you say it doesn't come, it won't come out.
We sema tu haitoki hii.
Just say I won't abort at all.
Haikutoka, akakomaa tumboni akazaliwa.
She didn't abort and the child was born.
Alafu akaendelea kuzaliwa sasa.
And then they went on getting the children now.
Kwa hivyo inawezekana yoyote aaminie,
Therefore, it is possible to anyone who believes.
lakini tukatae roho ionayo mabaya.
But you should reject the spirit that sees the evil things.
Roho ionayo mabaya.
The spirit that sees evil things.
Mmoja alitoka usiku kwenda nje, kufika huko akaona kuna jeshi limezunguka mji.
One went out at night, going outside. When he reached there, he saw a very big army surrounding the city. He said, now what shall we do, dear?
Nitafanyaje jameni? Si ni kifo hiki?
This is death now.
Mbio akarudi ndani, akamwambia mtu wa Mungu, huko nje kuna jeshi limetuzunguka, tufanyeje?
He went back running into the house. He told the man of God, there's a very big army having surrounded us outside there. What do we do then?
Mtu wa Mungu yeye haoni mabaya.
The man of God wasn't seeing any bad things.
Akamwambia hebu njoo hapa.
He told him, come here.
Akaambiwa hebu funga macho.
I was told, close your eyes.
Amemjua kabisa huyu ni mtu wa kuona mabaya.
He had known him that was a man who was seeing very evil things.
Akaamuru pepo wa uoga,
He commanded the devil of cowardice, and he got out.
akatoka, akaokoka, hata leo yuko mbinguni kwa Yesu.
He was saved. Now he's saved right up in heaven with Jesus.
Sasa roho ionayo mabaya, huyu alikuwa anaona mabaya, akaambiwa tulio nao ni wengi kuliko wale unaowaona.
Now you who sees the bad things, this one had seen the bad things. He was told the ones we have are many, many more than the ones you've seen.
Wewe unaona wale tu.
You've seen those things?
Kuna watu ambao kazi yao huona mabaya.
There are people whose work is seeing bad things.
Hebu soma kile kitabu,
Read that book again, please.
mnakijua, Wafalume huyo.
You know it. Book of Kings.
Mimi sitakisoma, mimi nikipewa na nena.
If I'm given, I speak it out.
Mnakijua vizuri sana, na ndicho Mungu anataka kizungumzwe,
You know it very well. And that's the book God wants us to talk about.
maana Mungu ni mwaminifu, yuko katika neno lake.
Because God is very faithful. He is in His word.
Kwanza mwenyewe anasema njoni kwangu msumbukao.
In fact, says, come to me, you who are suffering.
Sasa unaweza kuwa mtu uonaye mabaya,
There can be somebody who sees bad things.
huoni baraka.
You don't see blessings.
Mtu mmoja alikuja akapewa unga hapa, bandali ya unga, akaenda nyumbani kwake
One man was given some flour here. A bundle of flour. He went to his house.
akapewa na missionary hapa, akaenda akarudi Jumatano hapa,
Was given by missionary here. He went. He came back on Wednesday.
Akaulizwa ni vipi mambo kule nyumbani?
He was asked, how about things at home?
Akasema, mimi nikiangalia naona vumbi tu.
He said, what? If I look around, I'm seeing dust.
Sasa unajua kama kuna vumbi linakufanya usione kitu pale mbele.
Now, if there's any dust, makes you see nothing else head there.
Yeye anajua ni maneno pengine ya kutoka kando.
And she knew maybe these are things from aside. But what?
Anasema mimi naona vumbi tu.
He said, I'm seeing lots of dust. In fact, he was taught.
Akafundishwa, leo haoni vumbi.
Today doesn't see any dust.
Anaona baraka tu zimejaa.
He's seeing blessings only ahead of him.
Mungu anatafuta hata sasa.
But he's seeking even now.
Anatafuta mpaka sasa.
He's seeking even at this time.
Amen.
Amen.
Anatafuta hata leo.
Therefore, he's also looking around even today.
Anasema tafuteni nanyi mtaona.
He's saying, you seek and you'll find.
Ombeni nanyi mtapewa.
You ask and you'll be given.
Kama umepata soma.
If you have got it, please read. Tell us what it is.
Wafalme wa Pili 6 kuanzia 15.
2 Kings chapter 6, you start from verse 15.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen.
Amen.
Mnaona kazi hiyo?
You see that work?
Hata hapa ulipo wewe umezungukwa hapa.
You are surrounded wherever you are.
Lakini huoni ule utukufu wa Mungu.
But you don't see the glory of God.
Unasema hii kaswende sijui itaniacha lini hii.
I said, don't know when this syphilis will leave me.
Na Yesu hata anasikia yale usemayo, maana yuko karibu na wewe.
And Jesus is hearing what you're saying because he's very close to you.
Leo tutamsihi Mungu atuondolee roho ya kuona mabaya.
We shall beseech God today things.
Wengine anaona hataoa.
Some see that they will never marry.
Usioe kwa nini?
Why shouldn't you marry?
Na wewe ni ndugu na wasichana wako.
And yet you're a brother and there's so many girls.
Ukiwa na nia nzuri, hata kama na ng'ombe moja utaoa tu.
If you have some good mind, even if you have one cow, you'll surely marry.
Kwani hao watu kwa nini wasisikie sauti?
Why don't these people hear a voice for you?
Sauti ya kusema nitakupatia ng'ombe moja
A voice to say, I'll give you one cow that may marry.
uoe. Hakuna.
There's nothing like that.
Kila moja chake ni chake.
Everybody keeps to his own item.
Na hapa tunaambiwa wote wawe na umoja.
And it's written that all may be one.
Amen.
Amen.
Roho ionayo mabaya, roho ambayo kazi yake ni kuona mabaya.
A spirit that sees evil things. Such spirit that whose work to see the bad things.
Mungu yuko tayari kutupa hii leo roho ionayo mema, si roho ionayo mabaya.
God is quite ready to give us today the spirit that sees the good things, not the spirit that sees bad things.
Unaenda kulala, huamini utaamuka.
When you go to sleep, you don't believe that you'll wake up.
Ana ule moshi moshi ile,
You see that's the bit of smoke.
sijui ni nini ile.
I don't know what it is.
Yaani anaona tu mimi nitakufa mimi.
That means he sees, I will surely die.
Mimi naona nitakufa mimi.
I think I will die.
Wengine hawaamini, wanaamini watakufa masikini.
Some don't believe. They believe that they'll die poor.
Ndugu zangu, ni leo tuikatae hii roho ionayo mabaya, tuone mazuri ili tupate mazuri.
My dear brethren, this to do, that you reject the spirit which sees evil things, so they may see good things so as to get the nice things.
Sema atatusomea.
Let Sammy read for us.
Lengo ni kwamba tupewe kuona mema.
The idea is that we should be made to see the good things.
Hata kuna wengine wanaitwa Shida,
There are some whose names are Shida, that means trouble.
ni jina lake, hata ukiitwa anaitika.
That is his name, and when you call him, he'll respond.
Na haya alipewa jina hili kwa ajili ya shida,
But he was given this name because of the trouble there was.
kuona mabaya, kuona mabaya ndio anapewa jina Shida.
Seeing bad things. Seeing bad things. That's when you get the name Shida or trouble. And when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounding the city with horses and chariots. And his servant said to him, Alas, my master, what shall we do? So he answered, Do not fear, for those who are with us are more than those who are with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha.
Kuona shida.
Seeing troubles.
Si mtu mwingine.
It's nobody else.
Huyo mtu mwingine naye anaona shida.
That other person is also seeing the troubles.
Si neno hili ndilo linaendelea hata mwisho unasingizia watu wanakuroga.
Then this thing that is going on, finally you slander people and bewitching you.
Mtu aonaye mabaya.
One who sees the bad things.
Mbona kile kikosi kingine hukioni, kile cha baraka,
Then why don't you see the other band of blessings?
kile cha kukulinda wewe?
That one that protects you.
Hatuoni hilo, tunaona matatizo.
We don't see that. We're seeing complications.
Mimi baba mdogo aliambiwa ananiroga,
I was told that my uncle was bewitching me.
na alikuwa anafanya kazi Kilindini yeye, hapa Mombasa hapa.
And he was working at Kilindini in Mombasa.
Nikashikwa na hali, asikia vitu vinatembea tumboni.
I was attacked by a condition. I felt certain things moving in my stomach.
Haya, Murugani
Okay, we went to the soothsayers.
alitiwa majini huyo ili tuamini.
Genies were put into his stomach so that we believe it.
Basi natembea, lakini najua nimetiwa majini.
Then I was walking along, but I knew there were genies in my stomach.
Natembea lakini naambiwa nimetiwa majini.
I was walking, but I knew there were genies in my stomach.
Halafu ikaja ambiwa ni huyo babako mdogo.
Then I was told that it's your uncle who did that to you.
Niamini kwa sababu anafanya kazi hapo Kilindini.
I was made to believe because he was working at Kilindini.
Hata watu wanasema hii majini hii.
In fact, people are saying, these genies
Uliambiwa ni maji hayo huko Mombasa, wewe unasema majini.
were told that's water about in Mombasa, but you're talking about genies instead.
Unasema ni majini haya Mombasa.
So these are genies of Mombasa.
Wengine alifundishwa akaambiwa
Some people are taught and were told,
utakuwa sehemu ile ya Mombasa,
if you're in that area of Mombasa,
ukiona paka, hata kama kuna maziwa hapa,
if you see a cat, even if there's milk there,
utamwona huyo paka anakunywa hayo maziwa.
you'll see that cat drinking the milk.
Si paka, mwache, ni jina hilo.
That's not a cat. Leave it alone. That's a genie.
Hai.
What?
Mimi maziwa yangu nakunywa, hata huyu ni paka anywe, anatoka mbio.
I leave my milk being drank by a cat.
Tunafukuzana aende.
I'll chase it away to go away.
Na paka anakunywa.
Then if you leave it, just drink it.
Ni sawa, maana humupi.
It's okay because you don't give it to him.
Sasa paka anashukuru naye.
Now the cat is also very thankful at that moment.
Sema huyu ndugu ameokoka, ameniachia maziwa.
I said, this brother is now saved. He's left milk for me.
Unatishwa, uwe na wasiwasi.
You are threatened to remain worried.
Nawaambia hivi ndugu zangu, una roho ya kuona mabaya, na Mungu anaweza akatuokoa, yote yakabadilishwa ikawa baraka.
That's what I'm telling you, my dear brethren. There's a spirit of seeing bad things. And God can save us that all these things can be changed into blessings.
Hata hii ni mtambo hii, kawaya kamaingia hapo.
Even this machine here, the wires entered in there.
Sasa utaangalia hii ni nini hii?
Then we look around. What's all this? What? Oh no, there must be something wrong here.
Hapana, hapa kuna maneno hapa. Si maneno, ni ufundi.
There's nothing. This is the artisanship you're seeing.
Waya inaweza kupita huku na kule,
The wires can pass through here and there,
ukaona hiyo mashine inafanya kazi.
and you see the machine working.
Haya, mimi yangu ndio hii hapa, iko ndani ya koti, na nikitaka kuitoa, maana nimemaliza kazi, natoa.
Okay, I've got mine here. It is inside the court. And if you want to remove it because I finished the work, I'll give it.
Usije ukaona ni maajabu, ni uchawi, ni Yesu peke yake.
Don't see these things as wonderful and say it is witchcraft. It's Jesus alone.
Watu wa Mungu, unatoka Kitale, unatoka Uganda, Tanzania, Kenya hii, msiwe watu wa kuona mabaya.
People of God, you come from Kitale, maybe you come from Uganda or Tanzania, and this Kenya. We should not be people who sing bad things.
Anaheri yule.
Blessed is that one.
Yesu akauliza wanafunzi,
Jesus asked the disciples,
watu wanasema mimi ni nani?
who do people say I am?
Wengine akasema, wengine wanasema Yeremia,
Some say, some call you Jeremiah.
wengine wanasema Yohana, wengine Elijah.
Others say that you are John. Others say you are Elijah.
Oh.
Yes.
Na nyinyi mnasema mimi ni nani?
And whom do you say I am?
Wakasema wewe ni Kristo.
They said you are Christ.
Alikuwa anaona Kristo yeye.
He was seeing Christ.
Lakini wengine walikuwa wakamwangalia, huyu ni nani huyu?
But some looked at him and said, who is this?
Mtu asiyeogopa.
One who doesn't fear.
Hata mawimbi bahari na nataka kuangamiza watu, yeye amelala.
Even the waves, when people are perished by the sea, he's asleep.
Huyu ni mtu wa namna gani?
What type of man is this?
Kumbe ulikuwa unatakiwa useme huyu ni Kristo.
And yet you wanted to say this is Christ.
Aliposema hivyo, akaambiwa Peter, shika hii funguo hii.
When he said that, also Peter, here's the key.
Haya, nyumba hii na viwanja vile vingine, ukilifunga hapa limefungwa mpaka mbinguni.
Okay, this house and those other plots. If you bind it down here, it is bound up in heaven.
Mungu anataka afanye hivyo hata leo.
That's what God wants to do even today.
Mungu anataka afanye hivyo hata leo.
God wants to do the very same thing even today.
Lakini sasa hatuoni mazuri.
But we don't see the good things.
Ulipata cheo juzi kazini, una wasiwasi,
You are promoted very recently in a job, and now you're worried.
hutaki wengine wajue.
You don't want other people to know.
Ngoja mtu anakuja kwako, ambia habari gani bwana?
You wait, one will come to you. How are you, man?
Eh?
Yeah?
Unaendelea vizuri?
How are you going on well?
Eh, naendelea vizuri.
Oh, yes, I'm going on very well.
Hata mimi juzi nilipandishwa kidogo, hebu twende tukanywe soda bwana.
Okay, I was there the other day. I was promoted a little bit. Now let's go and drink soda together.
Hataki kusema.
He doesn't want to say that. He doesn't want to say it.
Hataki kusema. Kuna wengine anabidia kufua, lakini hizo nguo hataki zianikwe nje,
There are some people who are very diligent in washing their clothes, but doesn't want to dry those clothes outside, inside the house.
ndani ya nyumba. Akaweka kashati kamoja tu hapo,
He will keep there only one shirt and a small one too.
alafu anajifanya mwenye hekima na maarifa.
Then he pretends to be very wise and very prudent,
Anaambia mkewe, hebu angalia kashati kangu kama kamekauka.
telling his wife, look at my shirt if it is dry.
Na ni nyingi zenyewe ziko hapa ndani ya nyumba.
And there's so many of them inside the house.
Anaona kurogwa.
He's seeing being bewitched.
Watu waonao mabaya.
People who see very bad things.
Mungu atuokoe mchana wa leo.
May God save us this afternoon.
Ndugu zangu, Mungu aliwakubali nyinyi kitambo.
My dear brethren, God accepted you long time ago.
Hata maombi yenu Mungu ameyasikia.
Even God has heard your prayers.
Hata anataka kukujibu.
Now he wants to answer you.
Lakini sasa kuna roho ya kuona mabaya, si mazuri.
But now there's a spirit of seeing the bad things, not the nice things.
Sasa kwa sababu huoni mazuri, hutakaa katika mazuri, utakaa katika matatizo.
Because you don't see the nice things, you'll never stay in nice things. You'll stay in complications.
Tukipendana, mimi nasikia ule chakula changu na wewe unataka nile chakula chako.
Once we love each other, I feel that you should eat my food. And you want me to eat your food.
Yesu atakuwa katikati yetu hapa,
Now Jesus will be in the midst of us here.
na utaona kila kitu Yesu analeta hapa.
And you see Jesus bringing in everything here.
Huko ndio kunaitwa kupendana.
And that's what we call loving each other.
Mimi nasikia tu fulani aje leo tule chakula kwangu.
I feel like seeing so and so at my place to eat, we eat food together.
Wengine hawataki hayo.
But some people don't want that.
Angoje mgonjwa ndio anakuja kukuangalia.
He'll come to visit you when he hears you're sick.
Eh?
Yeah?
Tupendane.
Let's love each other.
Maana Mungu alitupenda yeye kwanza, akamtoa mwana wa pekee, na akasema kila atakayemwamini ataokoka.
Because God loved us first and gave out his only begotten Son and said, whoever will believe him will be saved.
Sasa roho ionayo mabaya,
Now, the spirit that sees the bad things, the spirit that sees the bad things.
roho ionayo mabaya, huoni mazuri.
You don't see the nice things.
Hebu soma hapo hapo.
Read the very same place again, please.
Kumbe kuna kilima, wewe una wasiwasi, kuna kilima kimejaa magari na farasi wako hapo.
And there's a mountain, even though you're worried, there's a mountain full of chariots and horses there.
Tusomee ndugu yangu.
Read for us, my brother.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounding the city with horses and chariots. And his servant said to him, Alas, my master, what shall we do? So he answered, Do not fear, for those who are with us are more than those who are with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw. And behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha.
Wewe unaona Yesu, mimi niwe naona Yesu, na mwingine, na sisi sote.
You seeing Jesus, and I, then I will be seeing Jesus as well. And somebody else, and all a lot of us.
Ni kitu gani tutakiomba Mungu akose kukifanya?
What is it that we shall ask for? For God not to be able to do it?
Tayari jeshi liko pale, silaha za kila aina ziko hapa kukulinda wewe.
In fact, the army is already there. And there's every type of weapon there to protect you.
Yesu aliteswa kwa ajili yetu,
Jesus was persecuted for our sake, was made so sorrowful for our sake, was beaten because of us.
akahuzunishwa kwa ajili yetu, akapigwa kwa ajili yetu. Mbona sisi tunaona mabaya?
Then why are we seeing the bad things?
Yeye aliyepigwa ndiye angekuwa anaona mabaya.
The one who was beaten should be seeing the bad things.
Lakini angalia vile Bwana Yesu anasema, naona mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Mungu amekaa mkono wa kulia wa Baba.
But look at what the Lord Jesus is saying. I'm seeing the heavens opened up, and I'm seeing the Son of God sitting on the right-hand side of the Father.
Unaona hayo maneno?
You see those things?
Naona mwana wa Mungu amekaa mkono wa kulia.
I'm seeing the Son of God sitting on the right-hand side.
Sisi tunaona unarogwa.
But we're seeing being bewitched.
Unaona unarogwa.
You're seeing that you are bewitched.
Kuna mama mmoja alikuwa kuna radio hapo kwao.
There's one lady who had a radio around her place.
Anaona watu wanazungumza hawaoni.
She was hearing people talking, but she wasn't seeing them.
Anobekisha ndari hasa nyingapi ana?
She said, what time will these people eat?
Na atwanaria.
And people are now eating.
Haya, huyu akakwambia hawa
Okay, if she tells you those people,
watu hawa wanakutafuta wewe.
these people are looking for you,
Hatakimbia hata lala hapa.
she will run away without sleeping here.
Na akifika huko aende mburugani.
And when she reaches there, she'll go to a soothsayer.
Kwenda mburugani bure.
You're going to soothsayers for nothing.
Ni ufundi tu ulitengenezwa hapa.
Some artisan did something there, an electrician, and those who believe in witchcraft,
Haya, wale waaminio uchawi, simu leo unaweza ukawa hapo ukaipiga Amerika.
you can make a phone call from here to America.
Huo ni uchawi?
Is that witchcraft?
Si ni ufundi?
That is just craftsmanship.
Si uchawi jameni, ni ufundi.
It's no witchcraft, my dear. It is just craftsmanship.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni roho isiyoona mazuri.
That means a spirit that doesn't see the nice things.
Haioni mazuri, inaona matatizo na mazuri yako kabisa.
It doesn't see any nice things. It is seeing complications. And the nice things are right there.
Hapa wewe mtu akupe kitu.
Maybe somebody gives you something.
Haya, juzi mhubiri mmoja yuko huko anahubiri
Okay, just the other day, one preacher was preaching somewhere far away, very far indeed, far away from here.
mbali kabisa na hapa, lakini kwa sababu amejitoa, juzi akanipigia simu akasema, maneno niliyofundisha Nairobi imezaa matunda kwangu.
But because he had volunteered, he made a phone call to me the other day and said, the words you taught in Nairobi have borne fruits to me.
Kivipi?
How?
Nina gari mpya yenyewe ilinunuliwa mwaka huu, iko nyumbani,
I have a brand new car which was bought this year, is right in my house right now.
si huko Uganda, yuko Uganda kwa Injili, lakini gari ikatoka hapa Giriama.
Not in Uganda. He is in Uganda for the gospel, all right? But the motor car came from this Giriama area here. What?
Mimi huambia hivi, hakuna mtu atakosa hapa, kila mtu atapata.
I keep telling you, there's nobody who will miss a thing from here. Everybody will get.
Maana mwanzilishi mwenyewe alianza na wheelbarrow,
Because the founder himself started with a wheelbarrow.
au aende Mombasa anunue rangi aweke kwa gari, ikifika hapa Marekani anachukua mkokoteni.
Or he would go to Mombasa and buy paint and put it in a car, and when it gets to Marekani, he takes a handcart.
Hata humuona anashikitika, yuko kazini, yeye hana wasiwasi.
Then you don't see him being sad. He was working without any worries on him.
Tulipoona tumepata wheelbarrow, hata tukapata mkokoteni,
When we found ourselves having got a wheelbarrow, until we got a handcart, oh Lord, then we thought we had reached.
basi tuliona tumefika. Kukawa kuna dereva anaitwa Mwakweja,
There was a driver whose name was Mokweja,
anakuja nayo mbio hapa, halafu ageuke ni kama anaangalia alikotoka,
who would come with it very fast past this place and would turn as if he's looking, facing where he came from.
alafu anasema shh, ni lori hiyo imesimama.
And then he hisses, just like a lorry. A lorry has been parked there.
Kumbe ndio tunaita malori sasa.
So then when we were calling lorries to come to this place.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, tuache kuona mabaya.
My dear brethren, let's do away with seeing the bad things.
Missionary hakuona mabaya.
Missionary didn't see the bad things.
Yeye aliona watu ndio hawa wanaokoka, tena ndio watakaojenga.
He saw people here, he saw them being saved, and they're the ones to construct.
Mji ukajengwa hata leo, hata unajengwa hata saa hii.
Then the home was constructed so well, and it is being constructed even now.
Hata tunataka wandugu, kuna nyumba hapa inatakikana ikamilike kabla ya mkutano.
In fact, now, brethren, there's a house which should be completed before the crusade times.
Kwa hivyo muje, hata kama udada ni fundi hukatazwi.
Therefore, you come. Even if you're a sister, but you're an artisan, we don't reject you.
Tulifanya kazi na mama mmoja pale Eldoret,
We worked with a certain lady at Eldoret.
fundi anaweka jiwe, yeye kazi yake anafunga hizi joint
An artisan should put a stone. Her work is just to join the blocks right there for the church.
hapo hapo kwa kanisa. Kanisa leo liko.
The church is there today.
Ukiwa unataka hiyo kazi, hata ya kukoroga simiti iko.
If you want that job, even mixing cement, it's quite there.
Hatuna sheria ya milele ya mke hakoroge simiti.
We don't have an everlasting law that says a woman doesn't mix up cement.
Ukikoroga simiti, si kulikuwa na msichana mmoja hapa juzi
If we had one girl here the other day, she was working with Mboya.
anafanya na mboya, amevaa overall yake na anafunga waya huku
She was wearing her overall and had wires up here connecting them.
kiduruma, na mbona simba uwe
In Duruma they say you're bringing a bad omen here.
Wewe umuchekisha unavala suruali ufunge waya zulu.
You're a woman wearing trousers like a man.
Wanaona mabaya tu.
They were seeing bad things.
Mumuone Bwana Yesu.
Better see the Lord Jesus. Oh yeah.
Kuona mabaya ndugu zangu.
Seeing bad things, my dear brethren.
Kuona mabaya.
Seeing bad things.
Tunataka wandugu tuifanye hata usiku na mchana.
We want brethren that may do that work day and night.
Kuna nyumba hapo kando.
There's a house down there.
Ikikamilika hiyo, Yesu atatukuzwa.
Once it is completed, Jesus will be glorified.
Yesu atatukuzwa.
Jesus will surely be glorified.
Si unaona vile mji ulivyo?
You see how the home is.
Ni lengo Yesu atukuzwe.
The idea is for Jesus to be glorified.
Yesu apate kutukuzwa.
For Jesus to be able to be glorified.
Lakini ili atukuzwe ni hiyo roho mbaya itoke.
But for him to be glorified, that evil spirit should get out.
Ikisha kutoka basi tunabakia na Roho Mtakatifu.
Once it gets out, that's all. Then we shall remain with the Holy Spirit.
Atatuwezesha kuingia kwa yote na kufanya yote.
He'll enable us to get into all things and doing all of those things.
Lakini kuna roho ionyeshayo mabaya kila wakati.
But there's a spirit that shows you bad things all the time.
Kila wakati.
Every time. Just seeing evil things.
Naona nitafanyaje?
I see what to do.
Geuka kule moyoni.
You change and turn from your heart.
Mwambie Mungu, sitaki kujiokoa.
You tell God, I don't want to save myself.
Uniokoe wewe uwezaye kuokoa.
Save me because you know you can save me.
Uniondolee hii roho mbaya.
Remove from me this evil spirit.
Roho ya kuona mabaya si mazuri.
The spirit of seeing bad things. Not nice things.
Uwe na matumaini.
You must have every hope.
Aonaye mazuri anayo matumaini kabisa.
Whoever sees good things has every hope. Indeed.
Hutakiwi uvune mahindi mengi.
You're not wanted to have so much maize.
Hutakiwi uwe na baraka.
You are not wanted to have any blessings.
Ukionekana na baraka ambao ulifanyaje wewe?
If you sin with blessing, they ask you what you did.
Umutu wa kutishwa tishwa.
You're a person who is always threatened.
Mungu atuokoe.
May God save us then.
Alituita yale makubwa ni yetu.
He called us for those big things, they are ours.
Alituita yale madogo tena ni yetu.
He called us for the small things too, they are ours.
Sisi kwetu ni kunyenyekea.
What we need to do is humble ourselves and move according to what God wants.
Kuenenda kama vile Mungu anataka. Lakini roho ionayo mabaya.
But the Spirit that sees the evil things.
Hujapata, wewe mwenyewe unaweka sahihi.
You haven't got, but you sign down there.
Mimi mambo yangu yaliisha.
Okay, my affairs came to an end.
Sasa mimi naenda mbele. Nimemwachia huyo Mungu mwenyewe.
And I've left this thing to God himself.
Oh, umemwachia.
I see. You've left it to him.
Yeye yuko tayari kumupa kila mmoja.
He is quite ready to give to every one of us, each one of us.
Kila mmoja. Soma Kumbukumbu la Torati.
Read the book of Deuteronomy.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is looking for us even now.
Mungu anaitana hata sasa.
God is calling even now.
Anasema njoni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
He says, come to me, all of you who suffer and who are heavily burdened.
Anasema nitawapumzisha.
He says, I'll give you rest.
Yuko tayari kupumzisha.
He's quite ready to give you rest.
Ni wewe ukubali.
It's for you to agree.
Ukikubali utakula mema ya nchi.
Once you agree, you'll eat the good of the land.
Utakula mema ya nchi ukikubali.
You will eat the good of the land. Once you agree, because he doesn't change.
Maana yeye habadiliki. Alikuja kuokoa, alikuja kuponya.
He came to save. He came to heal.
Kumbukumbu ya Torati mlango ni wa 6 mstari wa 10.
Book of Deuteronomy, chapter 6, verse 10.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 10.
Book of Deuteronomy, chapter 6, verse 10. 6, verse 10.
Uendelee.
And continue.
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usivyovijaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyovifukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukasahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Amen.
Amen. And it shall be when the Lord your God brings you into the land of which he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you large and beautiful cities which you did not build, houses full of good things which you did not fill, hewn out wells which you did not dig, vineyards and olive trees which you did not plant. When you have eaten and are full, then beware lest you forget the Lord who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage.
Kitu cha ajabu ndio hiki sasa.
That's the most wonderful thing now.
Watu wanataka mali na mali ziko.
People want wealth, and the wealth is there.
Lakini hivi mtu anaweza kufikiria,
But one can now think,
wewe ujenge nyumba yako
you build your house
tena uipe mtu, ununue shamba lako, mwingine achukue yeye.
and you give it to somebody else. You buy your farm for somebody else to take it. What?
Huyo Mungu huwa anafanyaje?
Then what does God do?
Haya nimewashuhudia.
Okay, I've testified to you.
Juzi mmoja anapewa funguo ya gari ndio hii.
Just the other day, one was given a key for the car.
Si ni haya maneno haya yanatimia?
Now, these words are being fulfilled, aren't they?
Yanaweza ikafanyika hata kwako.
They can be done to you as well.
Yanaweza ikafanyika hata kwetu hivi saa hii.
They can just happen to us even at this time.
Inasema itakuwa
It says it will be
utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
when you will hear the voice of the Lord your God and doing what is commanding you to do.
na kutenda yale anayokuagiza, baraka hizi zote zitakuja juu yako.
All these blessings will come upon you.
Kuna kisima kimefukuliwa, hata wewe hutachimba, kazi yako ni kuchota.
But there's a well that's already dug. In fact, won't dig it. Your work is just to draw the water.
Hili neno ndivyo lilivyo, linawezekana.
This word is like this, and it's quite possible.
Lakini Mungu anatafuta yule aaminie. Sasa
But then God is looking for that one who believes now.
anatafuta yule aaminie.
He's looking around for that one who believes.
Akiamini atapewa.
Once he believes, he'll be given.
Unaambiwa tu onyo ni kwamba usije ukaharibu
The warning is that you should not destroy anything.
vitu hivyo vikaenda hivi.
These things will go.
Lakini chukua imani.
But then take this faith.
Oh, haya, hili neno liliwekwa na Mungu, na mwanadamu akiangalia hivi haliwezekani.
I see. Oh, this word was kept here by God. And when the human being looks at it, it was quite impossible.
Haya, mtu akisha kukupa gari, hilo ni shamba tosha na kila kitu.
Okay, when one gives you a car, that's enough for a farm and everything.
Na ni neno linawezekana, maana maneno haya yanatoka kwa Mungu,
And this thing is quite possible because these words come from God.
si akili na mipango ya mwanadamu
They aren't any understanding of the plans of any human being and the orderliness of a human being.
na utaratibu wa kibinadamu. Ni Roho wa Mungu mwenye kuzungumza hayo maneno, na yuko tayari kuyatimiza kwetu sisi sote.
It's the Spirit of God who is saying these words and is quite ready to fulfill them to us, all of us in fact.
Ukubali, Mungu anakuambia utakula mema ya nchi,
Just agree. Then God tells you that you'll eat the good of the land.
utakuwa na nyumba, mizabibu yaliyo ndani ya shamba hilo hukupanda wewe, tayari imepandwa.
You'll have a house, a lot of vineyards in that farm. You didn't plant them yourself, but they were already planted.
Kisima kiko hapo, hujafukua wewe, kilifukuliwa kitambo.
And the well is right there. You haven't dug it. It was already dug a long time ago.
Sisi ni kuingia katika huo mji.
What you need to do is just get into that home.
Jameni, watu wa Mungu, mjue ndivyo ilivyo.
Oh dear, people of God, we should know that's how it is.
Na kuna wakati utaona shida hapa na pale.
And there's a time you see so many problems here and there.
Ukitaka kutoka katika shida haiwezekani.
If you want to get out of trouble, it becomes quite impossible.
Usiwe na haraka, tulia, mungojee Bwana ataleta nguvu mpya au ataleta majibu kwako wewe ambaye unashangaa, nitatokaje kwenye mabaya, nitatokaje kwenye shida?
Don't be in a hurry, just to stay calm and wait for the Lord. He'll bring some new strength. Or maybe he'll bring in the answers to you who is amazed. How shall I get away from these bad things? How shall I get away from this trouble?
Ngoja nifanye mabaya ndio nitatoka hapa.
Let me commit evil things to get out of this place.
Unaongeza shida, lakini kwa Mungu kumejaa mema.
You are adding on to the trouble because there are so many good things in God's place.
Haya, yule mtu wa Mungu, mtumishi wa mtu wa Mungu,
Now that man of God, the servant of I have hidden in my heart, that I might not sin against you.
unaweka nini?
What do you keep?
Kuna vitu vingi, tuna mifuko ya shati humu, suruali,
There are so many things we have pockets on our shirts and on our trousers.
tunaweka hata pesa,
We can keep it with money inside there.
lakini haijatoshelesha.
But that's not enough.
Tuweke neno la Mungu.
Let's keep inside there the Word of God.
Neno la Mungu ukishakuliweka moyoni mwako.
The Word of God. Once you put it in your heart,
Watu wanaweka vitu hata sivyo.
people are keeping the wrong things.
Kuna vitu vingi vinawekwa milini mwa watu.
There's so many items kept on the bodies of people.
Hata mwingine huweka hizi kondomu, anaiweka hapo.
Some put the condoms in their pockets. They hide them there.
Hilo si neno la Yesu
That's not the word of Jesus.
kabisa.
Indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu anasema njoni kwangu msumbukao.
Jesus says, come to me if you're suffering.
Tunaona wanakwaya wako tayari wao.
You see, the choir members are ready.
Amen.
Amen.
Wako tayari.
They're quite ready.
Ukisha kuliweka, mlio hapa na mtasafiri na kwenda wapi na wapi.
Once you put it, those who are here and those who will travel going to any other places,
Ujumbe mliosikia jana ni kuweka la Mungu katika mioyo yetu.
the message you had yesterday is put the word of God in your hearts.
Hata utafanya dhambi, lakini unajipaka mafuta mazuri, funge kitambaa chako vizuri, hapo moyoni weka la Mungu.
You shall not commit any sin. But you smear yourself with some very nice oil and you do everything very well on your body. Then you put that of God in your heart.
Weka la Mungu.
Keep that of God.
Hata hiyo simu hiyo mpaka uweke plus ndio.
Even that phone, you must put the plus sign, then you call.
Haya, kama hakuna plus hapo, ukipiga haviendi.
If there's no plus sign, it won't work. If you try to ring, it won't make it.
Maombi yetu hayataenda.
Our prayers won't go.
Lakini huu ni mchana na Jumapili ya leo.
But this is an afternoon and a Sunday today.
Mungu anasema mnaona mabaya ndio sababu hamufaulu.
God says you're seeing bad things. That's why you don't succeed.
Lakini leo ukisha kuweka mazuri, Mungu anasema mazuri ni yako.
But today, once you have these nice things, God says the nice things will be yours.
Hebu tusimame ndugu zangu, tusimame.
Let's stand up then, my dear brethren. Let us stand up.
Watu, mwanadamu amejaa mabaya.
The human being is full of bad things.
Wekeni la Mungu katika mioyo yenu,
Put the word of God in your hearts.
wekeni la Mungu katika mioyo yenu,
Keep the word of God in your hearts.
na tunaamini Mungu ana mengi atayafanya,
And I believe that God has so many things to do to us
maana yeye anaitwa Mungu na atafanya kimungu.
because He's called God and do what is godly.
Lakini tutamwomba Mungu atuondolee hiyo roho ionayo mabaya.
But we shall pray to God to remove from us the spirit that sees the bad things.
Roho wa Mungu anazungumza kabisa shina la mabaya.
The Spirit of God is talking about the stem of evil things.
Huoni mazuri.
You don't see the nice things.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our heads.
Baba, ninakushukuru mchana wa leo, umetuleta pamoja, umetujua, umetuona vile tulivyo, tu watu wa kuona mabaya, mazuri hatuyaoni. Tunaona mabaya kila wakati, njiani, manyumbani na popote, na kazini mwetu, biasharani, kote huko Bwana, hatuoni mazuri, tunaona mabaya. Mungu, unao wewe msamaha na nguvu za kuokoa hawa wanadamu unazo wewe. Baba, ninakuomba ukaachilie Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kusimama kwa lako, maana bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Baba, nakushukuru, najua uko tayari kufanya hivyo. Ndugu zangu, Mungu ni mwaminifu.
My dear brethren, God is very faithful.
Tutakapoenda kuomba, mwambie Mungu, niokoe, nimejawa na roho chafu kuona mabaya, kumbe sina Roho Mtakatifu.
When we go to pray, just tell God, save me. I'm full with this unclean spirit, seeing evil things. Yet it's because I don't have the Holy Spirit.
Mwambie Mungu, achilia Roho wako Mtakatifu.
Just tell God, release your Holy Spirit to me.
Mwambie Mungu, achilia Roho wako Mtakatifu.
Tell God, release your Holy Spirit.
Mwambie Mungu, achilia Roho wako Mtakatifu.
Just tell God to release His Holy Spirit.
Wakati unamsihi Mungu kwa hilo, hata hutajua, utajikuta unanena mwenyewe kwa lugha,
At the time you're beseeching God in that, you won't even know, you'll find yourself talking in tongues.
na ni baraka kubwa kwa Mungu utakapopewa Roho Mtakatifu.
It's a very great blessing to God when you have been given the Holy Spirit.
Kwa hivyo ndugu zangu, tutakapoenda kuomba, mwambie nimekaa mabayani siku nyingi, maana sioni mazuri, nimejaa kuona mabaya, kumbe nina roho sio nisaidia.
Therefore, my dear brethren, when you go to pray, tell God, I've stayed in very bad things for many, many days because I don't see the nice things. I'm full of seeing evil things. And yet I have a spirit that doesn't help me.
Mwambie Mungu niokoe, na uachilie Roho wako Mtakatifu.
Tell God, save me. And release your Holy Spirit.
Umwambie Mungu, achilia Roho wako Mtakatifu.
Just tell God, release your Holy Spirit.
Hebu tuombe ndugu zangu, kila mmoja aombe Mungu.
Let's pray then, my dear brethren. Let each one of us pray to God.
Omba tena kwa moyo, ukijua unafunguliwa, ukijua unawekwa huru, unajua unawekwa huru.
Pray wholeheartedly, while knowing that you are being released, while knowing that you are being set free. You know that you are being set free.
Kila mmoja muombe Mungu aachilie Roho wake, maana yuko tayari, maana yuko tayari kukuokoa, kukuokoa, kukuokoa Baba.
And let each one of us pray to God to release His Holy Spirit, because He's quite ready. Because He's quite ready. Oh, to save us, to save us, to save us, to save us.
Mwana wa Mungu liye, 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 bilio mfalme wa ajabu.
Mungu wa mwanzilishi.
Bwana ninakuomba, Bwana nakusihi, bilio mfalme wa ajabu, bilio mfalme wa ajabu, lilia mfalme wa ajabu. Bwana nakusihi, Yesu aliye hai, achilia Roho wako Baba wa mbinguni. Mwokozi ni asante, Mwokozi ni asante, Mwokozi ni asante. Yesu Kristo, Yesu Kristo, bilio mfalme, kimbilio mfalme wa ajabu, kulilia Bwana Yesu, kulilia mfalme wa ajabu, na kutukuza mfalme wa pekee. Angalia Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, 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 milio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, na kutukuza Bwana Yesu, na kuinua Bwana Yesu. Oh, asante Baba. Kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma. Baba ninakusihi, Mwokozi wa huruma. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakuinua, Baba nakusifu, bilio mfalme wa ajabu. Baba ni wewe, ni wewe Mwokozi wa huruma Bwana. Umeona Bwana Yesu, umeona Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, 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 kimbilio mfalme wa ajabu. Oh, haleluya! Asante mfalme, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, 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 Yesu mwana wa Mungu liye juu, Yesu mwana wa Mungu liye juu, kulilia mfalume wa ajabu, kulilia mfalume wa ajabu, Mwokozi wa huruma liye juu, kimbilio mfalume wa ajabu, Mwokozi wa huruma. Ante mfalume wa ajabu, mfalume wa ajabu, mfalume wa ajabu, tujalie Bwana kuweka, tujalie Bwana kuweka neno lako, kuweka neno lako, kuweka neno lako, kuweka neno lako, kuweka neno lako Bwana. Haleluya mfalme, kuweka neno lako Bwana. Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma uliye juu Bwana, kimbilio mfalume wa ajabu, Mwokozi wa huruma. Asante Yesu, asante mfalme, asante mfalume wa ajabu, Mwokozi wa huruma, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Baba. Oh, haleluya! Kweli mfalume wa ajabu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, mfalume wa ajabu, mfalume wa ajabu, jina lako litukuzwe. Asante mfalme, asante mfalme. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Asante Yesu Baba, asante Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Jina lako. Mungu anatutafuta tuko wapi?
God was seeking for us as to where we are.
Adamu aliulizwa uko wapi?
Adam was asked, where are you?
Anakuuliza hata leo,
He's asking you even today, where are you?
uko wapi? Unasumbuka ndiyo, unateseka ndiyo, lakini uko nchi ionayo mabaya, haioni mema, ni mabaya siku zote.
You're suffering, all right? You're persecuted, okay? But then you are in a land which sees the bad things, doesn't see good things. It's just evil things. Always.
Mwanadamu kazi yake huona mabaya, na hapo ulipo kuna utukufu wa Mungu,
The work of the human being is to see the bad things. There's lots of glory of God wherever you are.
kuna utukufu mwingi mkubwa kutoka kwa Mungu,
There's lots of great glory of God where you are.
na Mungu anaangalia tu yule atakayekubali, anaachilia hizo baraka hapo hapo.
And God is looking around. Whoever will agree, he released the blessings to him right away.
Weka la Mungu tu moyoni mwako, weka neno la Mungu.
Keep that of God. Keep the word of God in your heart.
Jana mmesikia lile na lile na lile,
You heard that and that and the other thing.
lakini Mungu akasema katika yote hayo weka neno la Mungu.
But God said, in all those things,
Mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako, mfalme wa amani, tunakushukuru e Mungu uliye hai kwa upendo wako mfalme, umedhihirisha ukuu wako hii siku ya leo, mfalme wa amani. Tunakuregeshea shukurani Kristo kwa kuwa umeonyesha Mungu wa mwanzilishi upendo ulio nao juu yetu kumtumia mtumishi wako Baba neno alilonena, e mfalme wa amani. Tumepewa kuona yale mabaya e Mungu wa mwanzilishi, lakini ninashukuru Kristo wa amani kwa kuwa siku ya leo mfalme wa amani umetuajalia Mungu wa mwanzilishi pia kuyaona yale mema Mungu wa mwanzilishi ambayo unaodhihirisha kwetu kupitia kinywa cha mtumishi wako Baba. Ninaamini Mungu wa mwanzilishi ulianza pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi hadi tamati ya ibada hii, mfalme wa amani. Nikikumbuka nyumba ya mwanzilishi wako e Mungu wa mwanzilishi, ukapate kuifunika na utukufu wako e Mungu mwanzilishi Baba. Asante pia mfalme wa amani, nikiomba Mungu wa amani nyumba ya mtumishi wako e Mungu wa mwanzilishi pia Baba ukaifunike na neema yako na kanisa lako lote e Mungu wa mwanzilishi Baba ukawe nalo Mungu wa mwanzilishi, tunapoenda fumukana neema yako mfalme iwe pamoja nasi. Asante Mungu wa mwanzilishi kusikia, asante Mungu wa mwanzilishi kutenda, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Oh, asante. Je, mumesikia utamu?
have you felt sweet?
Sasa ni kutoa sadaka na huko wimbo unaendelea.
Now we give out our offerings while the song is continuing.
Nitatangaza neno lako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Yangu Baba, oh. Katika utumishi wangu nasema, katika maisha yangu Baba naomba, katika kuhubiri kwangu naomba, cheza cheza, chezea Mungu wa mwanzilishi. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher,